Upete, tuzungumzie michezo kwa sababu ni muda kidogo hatujakutana. Kwanza nafurahi kukutana nawe.
Alhamdulillah, mimi nimefurahi zaidi.
Umejisikiaje?
Alhamdulillah.
Sawa bwana, yanayoendelea mitandaoni ni mengi kuhusiana na soko la usajili, uhamisho wa wachezaji, huyu anaondoka, huyu anaingia. Kwanza tuzungumzie zile thank you za klabu ya soka ya Simba ambazo zimetolewa pamoja na wachezaji kadhaa kuongezewa mikataba. Kwa upande wako, maoni yako, labda una neno gani kuhusiana na kile ambacho kimefanyika ndani ya kikosi cha Simba?
Deserved. Hakuna mastaajabu kwamba zilistahiki, na hiki tunachokiona sasa hivi ndicho ambacho watu wengi pia tulikuwa tunatamani kuweza kiona, hasa wale ambao tulikuwa tunazungumzia kwamba Simba ina changamoto, ina changamoto. Kwa hiyo changamoto zenyewe ndo zimefanywa kazi kwa kiwango hicho, na sio tu kufanyiwa kazi, zimefanywa kazi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuona zinafanywa kazi wameziona zikifanywa kazi. Kwa hiyo haya mambo mengine madogo madogo yanayosalia ni masuala ya kawaida ambayo kila timu inaweza ikawa inayapitia, lakini bado kuna kundi kubwa tu ambalo tunaweza tukashuhudia likiondoka pia na wakaweza kuingia watu wengine wapya. Kwa hiyo nafikiri wamefanyia kazi kwa ukubwa wake kile ambacho ni sehemu ya tatizo, na wameanza vizuri. Hatujui watamalizaje, lakini kwa mwanzo it's very good, very interesting.
Sawa, Ahmed Ally amesema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ilikuwa ni ngumu sana kupata saini zao ni Kibu Dennis ambaye alimaliza mkataba wake. Kwa upande wako, kauli kama hii hapa ambayo mapokezi yake yamepokelewa kwa maoni mseto na mashabiki, wewe unazungumzia?
Nafikiri ni yupo kwenye kazi yake ya msingi kutetea ugali wake, lakini
Mashine ya kubonga.
binafsi kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye mstari wa kushambulia all the season, ana goli moja kwenye Premier League, ana goli moja Champions League, ana goli moja pia FA, nani michuano ile
CRFP.
ya no, ile ya AFL. Ana magoli matatu per season kwenye mechi zaidi ya 34, yupo kwenye mstari wa ushambuliaji. Sidhani kama ilikuwa ni kazi ngumu binafsi. Kama ilikuwa ni kazi ngumu huyo, basi tuamini kuwabakisha wengine haitawezekana.
Kwa klabu ya soka ya Simba tumeona taarifa nyingi wakihusishwa pia kuwataka baadhi ya makocha ikiwemo kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Wewe kwa upande wako unadhani Simba wanapaswa kutafuta ama kuwa na kocha wa aina gani ili wafanye vizuri kwa msimu ujao?
Nafikiri wanapaswa kuwa na kocha ambaye atafahamu mahitaji ya Simba kwa wakati uliokuwepo, kwamba ni kuijenga timu na ijenge timu ambayo itaendelea compete kwa miaka 3 mpaka 4 ijayo.
Kwa maana hiyo makocha waliopo akina Mgunda pamoja na Suleiman Matola wanahitaji labda changamoto mpya?
Yes, absolute. Simba mimi naamini inahitaji kocha wa kigeni.
Wanahitaji kocha wa kigeni.
Yes. Mimi binafsi naamini Simba inahitaji kocha wa kigeni kwa sababu ile ni timu kubwa.
Kwa wewe binafsi.
Kuna namna ya kuihandle timu kubwa ambayo wasinukuu vibaya, lakini naamini inahitaji kocha zaidi ya Mgunda.
Unahitaji kocha zaidi ya Mgunda.
Yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho kimekuwa kikitrendi sana, nakupa mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja kutoka Mamelodi Sundowns amesema kwamba endapo wapinzani wao kwa maana ya Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates wanajiimarisha, basi watarajie kwamba Mamelodi Sundowns watajiimarisha zaidi yao. Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba hizi sajili ambazo klabu ya soka Young Africans inatajwa ama inahusishwa nazo huenda ikawa ni Yanga bora zaidi ya hii iliyomaliza msimu?
Inawezekana kabisa kwa sababu at the end of the day wanatibu yale matatizo yaliyokuwa yanaonekana. Walikuwa na changamoto wanapokosekana Aucho, tumeambiwa huenda wakamleta kiungo mkabaji. Walikuwa na changamoto upande wa safu ya ushambuliaji, tumeambiwa wanahusishwa na Prince Mpumelelo Dube. Kama watawapata, yes. Yes, inawezekana kabisa. Yeah.
Sawa, na swali jingine kwa upande wako, unadhani labda kitu gani kiongezeke sasa kwenye dirisha la usajili, kwa sababu tumeona tetesi nyingi na watu wengine hawaji kwenye timu ambazo wanahusishwa nazo. Tetesi zimekuwa nyingi sana mitandaoni. Wewe kwa upande wako unawashauri nini hasa
Na washauri watu wanaoandika tetesi waandike zinazowezekana na zenye ukweli.
zinazowezekana?
Na zenye ukweli.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki
Wajiandae kwa lolote msimu ujao.
wa Simba Yanga, wa Simba na Yanga.
Wote.
Euro inaendelea, Copa America inaendelea.
Vamos Spain.
Vamos Spain.
Espana.
Kwa Copa America mwenye uwezo wa shida.
Mwenye uwezo ashinde.
Watu wanakufahamu kama timu Argentina. Hauna timu au timu yako Brazil?
Morocco na Spain.
Morocco na Spain. Bwana,
Labda Egypt kama ingekuwa inashiriki kwenye tournaments kubwa kubwa, yes.
Shukrani sana.
Shukran.